إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tukiwa hapa stendi ya mawasiliano, tumeamua kuja kutumia dakika kadhaa pamoja na nyinyi. Dakika zenyewe ni dakika 20, 25, halafu tutang'oa nanga tukaenda zetu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuja kwetu tuna lengo, kuja kwetu tuna kitu kimetusukuma kuja. Kitu chenyewe ni hisba. Kitu chenyewe ni hisba. Nini maana ya hisba? Hisba ni neno la Kiarabu, maana yake majukumu. Hisba maana yake majukumu, kuyasimamia majukumu, kuwajibika. Hatujakujia habari za kukutoa katika imani ulionayo ya kidini, hapana. Maana ukiniona naamini utakwenda kueleza kwamba tumemwacha Sheikh aongelea mambo. Ni sahihi, mimi ni Sheikh, ni mmoja wa maimamu hapa jijini, lakini habari nilizokujia nazo ni habari za majukumu, habari za kuwajibika. Yaani mimi na wewe tuwajibike kijamii. Hisba maana yake majukumu, hisba maana yake kuwajibika. Kabla hatukwenda mbali, naomba kujitambulisha, maana tunalolifanya hili halikuzoeleka kabisa ndani ya jamii, na yawezekana tukawa sisi ndio watu wa mwanzo kuyahimiza haya mitaani, kuyahimiza haya barabarani, kuyahimiza haya masokoni. Naitwa Alfitri Yusuf Sebe, ni mmoja wa maimamu hapa jijini, na kamerameni ni Sheikh Abubakar. Kama unavyotuona sote ni maimamu. Tumekuletea habari za kuwajibishwa. Kwa nini tukaja? Wajibu wetu wa kidini unasema likidhihiri jambo la kuacha wema, kutenda wema, basi mnawajibika nyinyi kusimamia kuwahimiza watu wautende wema. Haya ndiyo ambayo yametuleta. Mnalazimika kuhimiza kutenda wema. Hili ndilo lililotuleta hapa. Katika jamii kuna watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum ni mfano wa walemavu. Walemavu wana mahitaji maalum. Mfano wa watu wenye mahitaji maalum ni wajane, wanawake wanatelekezwa na watoto, hawana wa kuwatetea wala haki zao hawajui wazipate wapi. Hivyo hili ndilo lililotusukuma kuja hapa kuongea na nyinyi. Dini yetu yatulazimu kwamba tusiwe tayari kuyatenda yale ambayo hatuko tayari kutendewa sisi, na ndio maana tukaja hapa kuja kuhimiza Maalum watendewe haki. Kuhimiza swala la hisba, watu kutenda haki ni wajibu wa mmoja wetu, na tunalazimika kufanya hivi kila itapodhihiri tu kwamba watu wameshajisahaulisha kutenda wema. Hawa watu wenye mahitaji maalumu katika jamii ni watu ambao kwamba lazima tuwatendee haki. Tumeshawataja watu wenyewe. Yawezekana huko ulikotoka wewe, katika jamii yenu au ukoo wenu hakuna mlemavu. Uwezekano ni mkubwa, hakuna mlemavu. Ndio maana ukawa umetushangaa kwa nini tukajiahidi. Lakini mlemavu ni mmoja wa wanajamii. Mlemavu anahitaji kushirikishwa katika masuala ya kijamii. Hatua ya mwanzo ya yeye kushirikishwa katika masuala ya kijamii ni mimi na wewe kuepuka kumnyanyapaa mlemavu mwenye mahitaji maalum. Mjane ana haki ya kushirikishwa katika jamii. Tusimnyanyase, tusimnyanyapae. Mjane anazo sababu mbili zilizompelekea awe ni mjane: au kafiwa na mume, amefiwa na mumewe, au amepewa ujauzito kaachiwa mtoto, ametelekezwa na mtoto. Hapo alipo yeye mwanamama hakuzaliwapo, ana mzigo wa mtoto, lakini kwa bahati, kwa sababu moja ama nyingine, leo ana mtoto na hajui haki zake azipate wapi. Ndio maana tukalazimika kuja kuhimizana swala zima la kila mmoja kuyasimamia majukumu yake. Kila mmoja ataposimamia majukumu yake, bila shaka tutauelekea ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni hali ya mmoja wetu akiwa yeye ni mwanajamii, hapo alipo anaishi kwa furaha, hana stress. Stress hizi zitaondoka pindi tu atajihisi yeye ameshirikishwa katika masuala ya kijamii. Hivyo tumekuja kuhimiza kwamba kati ya jamii zetu kuna watu wenye mahitaji maalum, na watu hawa wenye mahitaji maalum, hali walizonazo, ulemavu wao walionao, ujane walionao, hawakuchagua kwamba ameenda dukani kawa mzembe yeye kuchagua akajikuta ni mlemavu. La hasha, bali aliyeumba yeye ndiye akakadiria kwamba huyu mtu atazaliwa akiwa na hali hiyo ya ulemavu tunayomuona nayo. Jiweke katika nafasi yake. Hivyo ingekuwa wewe ndiye mlemavu husika, je, utakuwa tayari kutendewa yale wanayotendewa walemavu hivi leo? Haya ndiyo ambayo kwamba yametusukuma na tukaona haja ya kuja kuongea na nyinyi kituoni kwenu hapa. Hivyo swala hili ni jukumu kwangu mimi, swala hili ni jukumu kwako wewe, ingawa walio wengi wamejisahaulisha. Kwa nini nikakueleza swala hili ni jukumu kwangu wewe na kwako wewe? Maana swala la mtu kuwa katika kundi la wenye mahitaji maalum sio swala ambalo anaweza kaliepuka mtu kwa utashi wake. Hapana. Wangapi kati yetu wamezaliwa na wakaishi siyo tegemezi, na baada ya muda aliyeumba Akaamua kapitisha maamuzi yake, wamejikuta leo ni katika jamii ya watu wenye mahitaji maalum. Kumbe mimi ninayezungumza hapa, sio ajabu baada ya siku mbili tatu ukanikuta nimo tayari katika kundi la watu wenye mahitaji maalum, na kusudia kwamba mimi ni mlemavu mtarajiwa. Sio ajabu kwamba ndugu yangu wa kike unayemjua wewe anaweza mwenyewe akajikuta ameingia katika kundi la watu wenye mahitaji maalum, na kusudia kwamba anaweza ndugu yangu au ndugu yako akajikuta ni mjane. Hivyo tumekuja kuhimiza kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Hatukuja kukuita uiwache imani yako uwe katika imani yetu, la hasha, bali lililotuleta hapa sisi ni kukuhimiza kwamba kuna majukumu ya kijamii yanayonihusu mimi, yanayokuhusu wewe, yanayotuhusu sote wanajamii. Majukumu haya tumeyapuuza mpaka hawa watu wenye mahitaji maalum katika jamii zetu wamejikuta ni wapweke, tumewatenga, wanaishi na sisi kana kwamba wao sio watu. Hili ndilo lililotuleta. Lengo letu ni dira ya ustawi wa jamii. Iweje wewe uishi na raha hapa ulipo, wala chakula wakitupa jaani, na hali ya kuwa kuna mtu mwenye mahitaji maalum aishi jirani na wewe, badala ya kumpelekea hicho chakula unachokwenda kukitupa jaani, watoka mguu mosi mguu pili ndani kwako, waelekea jaani kwenda kutupa chakula. Haya ndiyo ambayo yametuleta hapa, kwamba tuwajali watu wenye mahitaji maalum. Tumekuja kwa dakika kadhaa, hatujaja hapa ili tutue kuanzia asubuhi mpaka jioni, la, tumekuja tu kwa dakika chache kuja kukukumbusha kwamba mimi na wewe tukijikuta sio katika kundi la watu wenye mahitaji maalum, basi sio ajabu kwamba baada ya leo tukajikuta ni katika kundi la watu wenye mahitaji maalum. Mtu mwenye hitaji maalum ni mlemavu. Nikisema mlemavu, nimeshawajumlisha watu wenye ulemavu aina tofauti ya ulemavu. Kundi jingine la watu wenye mahitaji maalum, watu wazima waliopindukia umri kuanza miaka 70 kwenda juu. Watu hawa tunaishi nao, wanahitaji support kutoka kwetu, maana na wao kuna siku miongoni mwa siku walikuwa na nguvu kama nguvu tulizonazo hivi leo, lakini wamejikuta kwa lile ambalo sio chaguo lao, wamejikuta tayari wamo katika kundi la watu wenye mahitaji maalum. Hili ndilo lililotuleta hapa. Yawezekana katika gari unaloteremka hivi sasa au gari unalolipanda wewe, yumo ndani mtu mwenye mahitaji maalum. Yawezekana mtu husika mwenye mahitaji maalum katika gari unalolipanda wewe au unaloliteremka, pengine kaghafilika, hajui kwamba yeye ni mwenye mahitaji maalum. Tumekuja kuhimiza swala la kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Mimi na wewe bila shaka tumetoka katika jamii tofauti, maana hapa ulipo utaniita Muislamu, ukajivua wewe imani ya Uislamu. Bila shaka yawezekana ukawa una haki ya kuzungumza hivyo, maana kweli wewe si Muislamu, lakini usije ukatoka hapa ukaenda kueleza kwamba nimemkuta shekhe azungumza, ukahisi kana kwamba haya mambo tunayoyazungumza yawahusu Waislamu tu. Hapana, tunayoyazungumza hapa yanawahusu watu wote, uwe una dini, uwe huna dini, uwe Muislamu au mtu wa dini nyingine, hili linakuhusu. Tembea utapotembea, tembea kwa madaha au kwa kujali, wewe Ni mtarajiwa ambaye unaweza ukaingia kwenye kundi la watu maalum muda wowote. Wale waliomo katika kundi la watu maalum wenye mahitaji maalum hawakuchagua hali walizonazo, bali maisha na yule aliyeumba yeye ndiye akawapatia mtihani huo wapate kuishi na hali walizonazo, wakajikuta wamo katika kundi la watu maalum. Wajibu wangu wa kidini umenilazimu nije niongee na wewe, na wewe ukiwa huna dini basi japo kuwa na dhamira ya utu. Wajibu wako wa kijamii kuwa na dhamira ya utu, kuwa na dhamira ya kujali. Dhamira hiyo itakusukuma ukajikuta kwamba hili nalo ni jukumu lako wewe, maana wewe kama si katika kundi la watu wenye mahitaji maalum, wewe ni mtarajiwa, unaelekea katika hema la watu wenye mahitaji maalum. Kila mmoja hapa aelekea uzeeni, na sote tunatoka utotoni, na wazee ni moja ya kundi la watu wenye mahitaji maalum. Kila aliyeko hapa, pamoja na kwamba kazaliwa yupo salama, atambue kwamba muda wowote anaweza akalala na kuamka yeye ni mlemavu. Walemavu ni katika kundi la watu wenye mahitaji maalum. Tumekuja kuhimiza kuwajali watu wenye mahitaji maalum ili wapate kutambua kwamba hatukusahau uweko wao katika jamii yetu. Ninalokueleza, nataka na wewe uwe balozi, uwe mtetezi wa kundi la watu wenye mahitaji maalum, bila kujali dini ulionayo, bila kujali jamii ulikotoka wewe, bila kujali wewe ni mlemavu, wewe ni mjane, wewe huhitaji. Tunakuomba uwe ni balozi wa ujumbe huu, ujumbe wa watu wenye walioko katika kundi la watu wenye mahitaji maalum. Maana mimi na wewe ni watarajiwa kuelekea katika kundi hilo. Tumekuja kwa dakika chache tu, bali hatutokoma kusita, tutaendelea kuwa tukija hapa na maeneo mengineyo. Lengo ni hilo hilo, ila tu tukija mara nyingine tutakuja na awamu nyingine kukutanabahisha watu wenye mahitaji maalum. Ni kina nani, lipi tulifanye kwa ajili yao ili kuelekea ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii, jamii haiwezi ikafikia ustawi wake ikiwa kati yetu watakuweko baadhi ya watu wanajihisi wao wamepuuzwa, wametengwa. Kutengwa kwao watokana tu na maumbile walionayo. Kutengwa kwao kwatokana tu na hali zilizowasibu maishani. Hivi tunamalizia hapa, tunaendelea na safari yetu kuhimiza hili kwa kuomba wewe uendako dereva kawe balozi wa ujumbe huu, maana leo waendesha gari, yawezekana kesho, kesho kutwa ukawa waendeshwa wewe na nguvu za kuendesha gari huna, wala ujanja wa kuendesha gari huna, maana umehama katika kundi uliloko wewe leo, umehamia katika kundi la watu wenye mahitaji maalum. Mimi nimetokea katika jamii ya Kiislamu. Mimi naitwa Al-Khidri Yusuf Sebe na injinia kwenye kamera ni Sheikh Abubakar. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi. Ujumbe huu mfikishie yule aliyekuwa hayupo hapa. Huenda yule atakayefikishiwa ujumbe huu atakuwa ni mwenye kuufanyia kazi kuliko yule anayeusikia hivi sasa. Shukran sana.